Hujambo ndugu mtazamaji wa Man CC TV, tuko na mwenyekiti wa Tabora Mega Crusade. Bila shaka tukipitisha kidogo kwenye crusade hii ambayo tumeifanya mkoani Tabora, na leo tunapohitimisha atakuwa na jambo la kutuambia kwamba imeendaje na maandalizi mpaka kufanikisha jambo hili imekuwaje. Utaweza kupata mtiririko mzuri kabisa. Mungu akubariki sana, endelea kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Sijakutambulisha, naomba tujitambulishe kidogo ili tuendelee na kipindi.
Asante sana. Mimi naitwa Dickson Godfrey Mark. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji msaidizi kutoka kanisa la TAG Magomeni pale Dar es Salaam ambalo linaongozwa na mchungaji kiongozi Mchungaji Ezekiel Mkamba. Kwa neema ya Mungu tumekuja Tabora, tumeingia tarehe 4 na kwa neema ya Mungu tumekuja kwa ajili ya mkutano mkubwa wa Injili ambao tumetoka tarehe 4 na tumeingia tarehe 5 hapa Tabora. Kwa neema ya Mungu mkutano huu mkubwa uliokwenda kwa jina la Tabora Mega Crusade ukiwa na kauli mbiu ya kutoka gizani na kuangaziwa nuru mpya.
Naam.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumeuanza vizuri tarehe 8 siku ya Jumatano, na ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu idadi ya watu wengi sana waliokoka Jumatano, lakini wengi walifunguliwa. Alhamisi tukafanya tarehe 9, Ijumaa tukafanya tarehe 10, Jumamosi tumefanya na leo Jumapili tunahitimisha. Leo ni siku ya kelele za shangwe za ushindi. Leo tunatangaza ushindi dhidi ya kazi za adui shetani. Yaani vifungo vyote vilivyokuwa vimefunga wakazi wa Tabora vyote vimeanguka, zile kuta za Yeriko zimeanguka na watu wameangaziwa nuru mpya. Hakika huu ni mkutano wa kipekee sana. Kwa hizi siku 4 kuanzia Jumatano mpaka kufikia Jumamosi, watu 882 wameweza kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hili ni jambo kubwa sana ambalo haliwezekani kufanyika ndani ya siku hizi chache, lakini Mungu amekuwa mkubwa sana. Ameponya wengi waliokuwa ni wagonjwa, amefungua wengi waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza. Wako wengi ambao pia wamesarenda, amini, wamewasilisha vifaa vyao vya kufanyia uchawi na uganga. Wapo tumechoma madunguli mengi sana, matunguli mengi sana tumeyachoma na wengi sana wamefunguliwa, lakini watu wameponywa pia. Wengine walikuwa wamefungwa sana, mabinti na vijana mbalimbali, lakini Mungu amewafungua. Hakika Tabora Mega Crusade, nuru imeangaza katika mkoa wa Tabora na Mungu amejulikana, Yesu ameinuliwa. Tutakapokuwa tunahitimisha zoezi hili, tunahitimisha kwa ushindi mkubwa, tukiamini ya kwamba Mungu ambaye alianza nasi amemaliza pamoja nasi. Lakini pia baada ya kukamilisha hii Mega Crusade, timu hii tumeweza pia kupata nafasi nzuri ya kuweza kutembelea kwenye eneo hili ambayo hii ni zoo, Tabora Zoo. Tumeweza kutembelea eneo hili kwa maana ya pia ni sehemu ya utalii, kwa sababu tunamtumikia Mungu, lakini pia tunaweza kuona uumbaji wa Mungu. Mungu ameumba wanyama mbalimbali. Tumeona leo, tumeona simba wa kike, simba wa kiume, tumeona chui, tumeona duma, tumeona ngedere, tumeona na ndege wa aina mbalimbali, lakini tumeona kila aina ya kitu tulichokiona, tumekiona huku tukimtukuza Mungu wetu, yeye aliyeumba viumbe vyote, lakini zaidi ya yote mwanadamu ambaye yeye anasema mwanadamu ni kitu gani hata unikumbuke. Daudi anasema hivyo. Basi Mungu amewakumbuka watu wa Tabora na amewaletea Tabora Mega Crusade, na hakika imekuwa njema sana. Leo tunapohitimisha, tunahitimisha kwa ushindi mkubwa. Tuna hakika kabisa kwamba Bwana atafanya mambo makubwa sana. Leo tunaangusha kuta zote zote zilizokuwa zimewafunga watu. Leo kuta zimeanguka. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye mikutano mingine mingi mikubwa Mega Crusade ambazo Man CC itaziandaa. Hakika hutapoteza sadaka yako. Mungu akubariki sana.
Labda kwa ufupi kidogo, kuna watu wanataka kujua nini siri ya matokeo yote haya. Watu wameona watu wanafunguliwa, hawajajua labda nini siri au kuna kitu cha ziada mlikifanya mpaka mambo makubwa yanatokea kama haya.
Siri ni Mungu.
Yeah.
Siri ni Mungu.
Mungu.
Sisi hatuwezi peke yetu. Yaani mimi sina nguvu za kumponya mtu.
Yeah.
Sina nguvu za kufungua nguvu za giza. Lakini yuko Mungu ambaye anaweza kufanya. Yaani tulimuita Mungu, tulikuwa na maombi ya kutosha, na kupitia yale maombi tunapoliitia jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba tunapoliitia jina la Yesu, jina lile lina nguvu, jina lile lina mamlaka, jina lile linaweza likaponya, jina lile linaweza likafungua vifungo, linaweza likasamehe dhambi na linaweza likawaweka watu huru. Kwa hiyo tumeliitia jina la Yesu, na kila tulipoliitia jina la Yesu Pepo zililipuka, viwete, miujiza mingi imetokea, watu wamefunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza, watu wengi wameokoka. Haya ni matokeo ya kuliitia jina la Yesu. Haya ni matokeo ya kuliitia jina la Yesu.
Labda watu wanauliza na kucomment kwamba je, tutegemee kuna Mega Crusade nyingine hapa karibuni au bado iko kwenye mchakato?
Mega Crusade zipo, bado tuna Mega Crusade ya Dodoma, tunasubiri kwa hamu sana kwenda pale Dodoma, na we mkazi wa Dodoma kaa chonjo.
Yeah.
Tumejiandaa kukuletea injili kubwa sana na watu watakwenda kufunguliwa. Lakini tunayo Mega Crusade nyingine ambayo itafanyika Bagamoyo. Bagamoyo pia kaeni mkao wa kupokea neema kubwa ya Yesu. Mji wa Bagamoyo utakwenda kutawala injili ya Kristo na watu watapokea badiliko ndani ya mioyo yao.
Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu.
Una cha kuambia watazamaji kingine?
Cha kuwaambia ni kwamba hatuna tumaini jingine. Tumaini letu sisi, tumaini la maisha ya mwanadamu ni Yesu Kristo. Ukimpata Yesu, umepata mambo yote. Kupitia mkutano huu watu wengi wamempata Yesu na hakika wameona mabadiliko. Watu wamebadilishwa kutoka katika hali zao ngumu na wameweza kupokea tumaini jipya, wameweza kupokea amani, wameweza kupokea furaha. Na kila aliyempokea Yesu Kristo alikuja akiwa na huzuni, alikuja akiwa na mizigo, alikuja akiwa ameumizwa ndani ya moyo wake, ameteswa sana, lakini alipompokea Yesu aliondoka akiwa na furaha. Yesu akupe furaha na wewe pia katika jina la Yesu.
Amen. Mpaka hapo tutakuwa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Frank Leonard Sentore. Nawakaribisha endelee kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii. Pale YouTube unatupata kama Magomeni All Nation, bila kusahau YouTube, Facebook, kadhalika pale TikTok unatupata kama Magomeni All Nation, lakini Facebook unatupata kama Magomeni TAG. Endelea kufuatia mitandao yetu ya kijamii ili endelee kupata yale yanayoendelea, lakini pia tuna ushuhuda nyingi ambazo tunaendelea kuziupload pale. Usikose katika mitandao yetu ya kijamii. Mungu akubariki sana. Ciao sana.